Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye amekuwa kinara na champion katika eneo hili. Mnakumbuka tulivyokuwa kule Songea katika ziara mkoa wa Ruvuma, hakika alizungumza wazi kwamba jambo kubwa kwamba nchi yetu, wakulima na taasisi mbalimbali tuende katika matumizi ya mfumo ya stakabadhi ya ghala. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sisi wa Tanzania ambayo hii imeongeza sasa manunuzi, imeongeza tija na hali kadhalika. Sasa mfumo huu umesaidia hata watu kutoka nje wameweza kuhakikisha kwamba tunashiriki nao kufanya biashara, kununua mazao na mwisho wa siku bei imeimarika vizuri. Hakika mfumo huu umetufungulia mambo mengi sana ambayo siku za nyuma hakika tulikuwa hatuyafahamu. Katika kipindi hichi serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo bodi, ambao sasa tuseme kwamba serikali ambao Wizara ya Viwanda na Biashara yenyewe na taasisi yake ya bodi imeshirikiana vizuri na wadau mbalimbali wakiwemo TAMISEMI, sekta binafsi, taasisi za fedha, mamlaka za biashara Tanzania na wadau wengine kwa maendeleo endelevu kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za kuimarisha mfumo. Kipindi hichi hakika nikiwa waziri, naomba tuwapongeze wenzetu. Hakika ushirikiano ulikuwa mzuri, ndio maana tumepata mafanikio makubwa sana katika kipindi cha msimu huu ambao sasa leo hii tunahitimisha. Tumeshuhudia ongezeko la mazao yanayouzwa kupitia mfumo huu, ongezeko la maghala yaliyosajiliwa na ushiriki mkubwa wa wakulima katika kuuza mazao kwa kutumia utaratibu rasmi. Sasa hivi tumeona kwamba trend hata mazao yameongezeka yaliyoenda ghalani. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu msimu, unaona ni tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba ni mafanikio makubwa. Na ndugu wanahabari, kwamba katika mwaka msimu wa 2024 2025 jumla ya bidhaa 14 zilikusanywa na kuuzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala. Kwa hiyo tulikuwa na bidhaa takriban 14. Wengine wanafahamu, wanafikiri kwamba huenda mfumo huu unagusa korosho, unagusa ufuta na mbaazi. Naomba niwajulishe kwamba bidhaa karibuni 14 katika msimu huu zimeshiriki, ambazo nazo ziko zao la chai, korosho, dengu, kahawa, kakao, kuna maharage, mahindi, mbaazi, mchele, mhogo, mpunga, soya na ufuta. Kwa hiyo sio korosho peke yake, sio ufuta peke yake, sio mbaazi peke yake. Haya mazao karibuni 14 katika msimu huu tumeweza kuyafanya biashara kupitia mfumo huu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mfumo huu ya stakabadhi ya ghala tumeshuhudia ongezeko kubwa la uzalishaji na ukusanyaji wa mazao, ambapo jumla ya kilogramu milioni 810,230,558 ama tani 810,230, ambao ni mafanikio makubwa kwa mara ya kwanza kukusanywa kupitia mfumo, ikiwa ni ongezeko zaidi ya 80% ukilinganishwa na msimu wa 2023 2024 ambapo kilogramu milioni 451,992,592 zilikusanywa ama tani 451.19 ilikusanywa katika msimu 22 23 22 24. Sasa tumeenda mpaka tani 810.23. Ni mafanikio makubwa sana. Ndugu wanahabari, ongezeko hili maana yake nini? Kwamba linaonyesha kwamba kiwango haliakisi kiwango tu, bali pia thamani ya mapato ya wakulima. Kutokana na wingi wa bidhaa pamoja na kuimarika kwa mfumo wa sokoni, wakulima walipata jumla ya shilingi trilioni 2.9. Huwezi kuamini kama hizi ni fedha ambazo leo hii Tanzania tunazitangaza zimepita katika mfumo rasmi. Mwanzo tulikuwa hatuwezi kupata data kama hii. Mwanzo mkulima alikuwa hawezi kunufaika kiasi hichi. Leo hii msimu wa mwaka 2024 2025, Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi yake ya Bodi ya Stakabadhi Ghalani, ambao mazao yaliyopita yalifika pesa zilizoenda kwa wakulima shilingi trilioni 2.9, ambao ni ongezeko la 142% kwa mara ya kwanza ukilinganisha na shilingi bilioni 1.2 zilizokusanywa katika msimu uliopita. Ni mafanikio makubwa. Hii ni uthibitisho kwamba jinsi mfumo wa stakabadhi ya ghala unavyoendelea kuwa chombo madhubuti cha kuhakikisha wakulima wananufaika ipasavyo kwa jasho lao. Tunafahamu wakulima wanafanya kazi katika mazingira magumu. Wana kila sababu mwisho wa siku wanapouza mazao yao wapate thamani ya kile nguvu wanayotumia. Mwanzo ilikuwa unrecognized. Leo hii tunaona kwamba jinsi gani kupitia mfumo mkulima sasa, na nyewe mmewashuhudia wakulima maeneo mbalimbali wakishukuru sana utaratibu wa mfumo huu ambao umeimarisha nchi yetu. Ndugu wanahabari, pamoja na faida kwa wakulima na ongezeko hali ya thamani ya kuhusisha pia halmashauri zilizoshiriki katika mfumo, kwamba mfumo huu sasa tunaona kwamba hali ya thamani ya mazao yetu imeongezeka, lakini ushiriki wa wananchi umeongezeka, mapato nayo katika swala zima la ushuru imeongezeka. Tumeona wakulima wamepata karibu shilingi trilioni 2.9, lakini sio hivyo tu, hata halmashauri zetu Nayo imeimarika. Katika mwaka msimu wa 2023/2024 halmashauri zetu zimepata jumla shilingi bilioni 36. Katika msimu huu wa 2024/2025 halmashauri zetu zimeweza kupata bilioni 87. Ni mafanikio makubwa kutoka bilioni 36 mpaka bilioni 87. Haya ni mapato yaliyoenda katika halmashauri. Na hii maana yake nini? Halmashauri kwa kutumia mfumo huu wameweza kujihakikishia ukusanyaji wa mapato usiotoa jasho. Ni mafanikio makubwa katika nchi yetu. Kwa unaona wakulima wamenufaika, lakini hali kadhalika serikali yetu kupitia mamlaka ya serikali za mitaa zimepata mafanikio makubwa sana kupitia mfumo wa stakabadhi za ghalani. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa kwa wakulima, na hakika mapato ya serikali za mitaa yameongezeka, na hizi kusaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tunashuhudia leo halmashauri zingine wanajenga vituo vya afya, wanajenga madarasa, wanajenga shughuli mbalimbali. Ni kwa sababu wamepata fursa ya kukusanya mapato ambayo hakika yameongeza tija katika shughuli zao za kimaendeleo. Na katika msimu wa mwaka 2024/2025 jumla ya maghala 241 zimepatiwa leseni ya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ya ghala, ambao ni ongezeko la asilimia 12 kwa sababu kipindi kilichopita jumla ya maghala 215 ndio yalikuwa yamepata leseni. Na hii ni mshukuru sana mtendaji wetu mkuu. Hakika ndugu Asenge umefanya kazi kubwa sana, kwa sababu watu hawasifiwi siku nyingine, wakifanya kazi wasifiwe. Wewe na taasisi yako mmesimamia vizuri, mmetuvisha nguo kuona kwamba nchi yetu sasa inaenda na utaratibu mzuri wa kuona nchi yetu inafanya vizuri. Ongezeko hili linaashiria kwamba kuendelea kuimarika kwa miundombinu na uhifadhi wa mazao, hatua za kuchochea ufanisi na usalama wa bidhaa zinazohifadhiwa katika mfumo. Ndugu zangu, mfumo manake lazima upelekwe katika maghala, na hii inatupa assurance kwamba ubora wa mazao unazingatiwa katika maeneo haya. Hii ni faraja kubwa sana kama sisi wa Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia kwamba nchi inasonga mbele chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Vile vile idadi ya waweka mali ikiwa ni pamoja na AMCOS, vikundi na wakulima na makampuni yanayoshiriki katika mfumo imeongezeka kwa wastani wa asilimia 13 kutoka 1202 katika msimu wa 2023/2024 mpaka 1362 katika msimu 24/2025. Unaona kwamba hamasa imeongezeka, watu wanaoshiriki katika mfumo imeongezeka, ni faraja kubwa sana. Hii ni dalili ya ongezeko la imani kwa mfumo wa stakabadhi ya ghala kama njia inayostahili kwa wakulima kufanya biashara, kupata masoko yenye ushindani na faida kwa ujumla, kama nilivyosema pale awali. Ndugu wanahabari, waweka mali ama halmashauri zetu ambazo zimeshiriki hivi sasa takriban halmashauri 62 zilizopo kwenye mikoa 19 iliyoshiriki katika mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa mwaka 2024/2025. Kwa hiyo unaona kwamba katika halmashauri zetu tunafahamu kwamba mamlaka ya serikali za mitaa ina halmashauri takriban 184. Sasa unaona kwamba katika halmashauri 184, lakini manake zingine ni zile za kilimo zaidi. Ndio unaona kwamba dalili hapo unaiona. Halmashauri 62 ziliweza kushiriki katika mikoa 19. Tunafahamu tuna mikoa 26 katika upande wa Tanzania bara, ambao unaona kwamba halmashauri sasa hizi mikoa 19 halmashauri 62 ziliweza kushiriki. Hii inaonyesha kuwa mfumo huu unaendelea kupanuka na kuenea katika maeneo mbalimbali nchini, ukitoa fursa kwa wakulima wengi zaidi kunufaika na bei na haki za haki, huduma ya kifedha na uhakika wa masoko. Kama nilivyosema, kupitia mfumo sasa wakulima wanapata uhakika kuona masoko wanayapataje, lakini swala zima la uwazi, swala zima la thamani ya mazao, hii ina faraja kubwa sana ambayo tumeendelea. Katika mwaka 2024/2025 mikoa 16 iliyoshiriki katika mfumo huo ni ikiwemo mkoa wa Dodoma, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Lindi, mkoa wa Manyara, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Pwani, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Singida, mkoa wa Songwe na mkoa wa Tabora. Na huku Dar es Salaam ikishiriki katika kutoa eneo la kuhifadhia na kuendeshea minada ya chai iliyolimwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Maana mtu anaweza kushangaa, hey, Dar es Salaam tumeisikia na hii ni kilimo, imehusika vipi? Ni kwamba wao walipata fursa ya kutoa maeneo kama maghala ambapo minada ya chai ambayo inazalishwa katika maeneo mbalimbali iliweza kufanyika katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kipindi hichi jumla ya mikoa 7 ambayo haikushiriki ni pamoja na mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Mara, mkoa wa Njombe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Tanga, ambapo wizara kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala imejipanga kuendelea kufanya uhamasishaji kuhakikisha kwamba mifumo hii inasambaa nchi nzima. Kwa hiyo mikoa hii 7 ndio bado sasa kwa sasa haijaingia katika mfumo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha sasa tuna scale up hii program kuhakikisha mikoa yote 26 iweze kushiriki vizuri katika mfumo wa bodi ya stakabadhi ya ghala. Uchambuzi wa mikoa iliyoshiriki mfumo inaonyesha kuwa wakulima wamenufaika kwa kiwango cha juu. Kwa mfano hii inayozungumza kama shilingi trilioni 2.9.
Iliyopatikana katika msimu huu wa mwaka 2024/2025 ni pamoja na mkoa wa Mtwara. Hii ni mikoa ambayo imenufaika zaidi. Mkoa wa Mtwara umefanyika kwa kupata shilingi bilioni 908.9. Mkoa wa Mtwara peke yake ulipata shilingi bilioni 908.9. Ikifuatia na mkoa wa Lindi uliopata shilingi bilioni 665.91. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mbeya uliopata shilingi bilioni 237.78. Uliofuata ulikuwa mkoa wa Ruvuma uliopata shilingi bilioni 231.89. Mwingine ulikuwa mkoa wa Pwani ulipata shilingi bilioni 107.3, na kulikuwa mkoa wa Morogoro ulipata shilingi bilioni 72.03. Mkoa wa Songwe ulipata shilingi bilioni 41.68, huku mikoa mingine iliyobaki katika ile mikoa 19 kwa pamoja ilikuwa imepata shilingi bilioni 673.9. Ndugu wanahabari, aidha katika msimu 2024/25 jumla ya bidhaa 14 zilizouzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala. Mazao hayo kama nilivyosema, korosho na mazao mengine ambayo niliyataja pale awali. Zao la korosho liliendelea kuongoza kuwa bidhaa iliyokusanywa na kuuzwa kwa wingi. Kwa hiyo katika yale mazao 14, zao la korosho ndio lilikuwa kinara, ambayo ikiwakilisha 50% ya mazao yote ikilinganishwa na mwenendo wa mfumo tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo katika yale mazao 14, zao la korosho karibu limechukua half ya eneo hilo, karibu ni 50%. Uwiano wa korosho na bidhaa nyingine umeonyesha upanuzi wa mfumo, kwani awali korosho ilikuwa ikichangia 90%. Zamani mfumo huu ulipoanza ni zao moja tu la korosho ndio lilikuwa linachukua nafasi kubwa, karibu 90%. Kwa hiyo unaona sasa korosho karibu ni 50%, maana kuna mazao mengine nao yalikuja kushiriki katika swala zima la mfumo. Hali kadhalika mazao mengine yaliyoingizwa kwa wingi ni pamoja na zao la ufuta ambao ni 18%, mbaazi 12% na kahawa 12%. Huku mazao mengine yaliyosaliwa yakiwemo nafaka, jamii ya kunde, chai na kakao yalichangia jumla ya 7%. Ndugu wanahabari, katika kipindi hichi tuseme kwamba kipindi hichi 24/25 changamoto mbalimbali zilijitokeza ambazo wizara kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na taasisi na wadau husika zilitatua kwa ufanisi ili kuhakikisha biashara inaendelea vizuri hadi kukamilika kwa msimu. Kwa hiyo changamoto ilijitokeza, lakini tushukuru sana wizara, bodi pamoja na taasisi, wadau wote tulishirikiana vizuri kuhakikisha tunatatua changamoto mpaka msimu umekamilika. Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, ziko changamoto za kiutendaji zilizopotiwa pia kwenye vyombo vya habari ambazo ningependa nizitolee hapa, nizungumze hapa kidogo. Mnakumbuka wakati kuna taarifa mbalimbali, watu wengine wakilalamika. Hizi ni baadhi ya mambo changamoto kipindi hichi ilijitokeza. Lakini maana yake nini? Miongoni mwa mafanikio lazima kutakuwa na changamoto ambazo zile sasa zinaimarisha kuona jinsi gani wakati mwingine unaokuja tuweze kuzifanyia kazi vizuri, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kutokea kwa upinzani mkubwa dhidi ya mfumo wa stakabadhi ya ghala katika maeneo ya Singida kwa zao la dengu na Manyara kwa zao la mbaazi katika msimu wa mwaka 2024/25. Upinzani huu ulitokana na uelewa mdogo wa mfumo, hususan miongoni mwa wanunuzi wa mazao vijijini ambao walihisi kuwa utekelezaji wake ungepunguza fursa za biashara. Tunafahamu kwamba kuna wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara hizi siku zote. Kwa hiyo kuanza kwa mfumo huu imeonekana kwamba ni threat. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo kubwa ambayo imejitokeza katika mikoa miwili, Singida ikiwa dengu, lakini Manyara ikiwa swala zima la mbaazi. Jitihada mbalimbali zilifanyika na wadau wote kuchukua hatua stahiki. Kuchukua fursa hii kuwashukuru, nachukua fursa hii kuwashukuru wadau wote ikiwa pamoja na serikali za mikoa ya Singida na Manyara pamoja na bodi ya usimamizi wa stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na mamlaka usimamizi wa nafaka na mazao mchanganyiko pamoja tume ya maendeleo ya ushirika kwa kazi kubwa walioifanya ya kutatua changamoto hizi. Pia changamoto nyingine ni ucheleweshaji wa malipo kwa baadhi ya wakulima ilijitokeza hasa katika eneo la Masasi chini ya chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited, ambapo tatizo hilo lilihusiana na zaidi na changamoto za utendaji wa ndani ya chama hicho. Hata hivyo, changamoto hii ilipatiwa ufumbuzi mara moja na kuondoa sintofahamu iliyojitokeza. Kwa hiyo hii katika kile chama ndani yake katika swala zima la kiutendaji ndio ilitokea hii changamoto, lakini tunashukuru kwamba jambo hili lilifanywa kazi na kuweza kutatuliwa. Aidha, kutokana na uzalishaji mkubwa wa korosho msimu huu pamoja na changamoto za mvua na nafasi ndogo katika vituo vya AMCOS, sehemu ya korosho katika eneo la Nanyamba ililazimika kuhifadhiwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona kwamba uzalishaji umeongezeka na tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ametoa pembejeo za kutosha, watu wamezalisha zaidi. Kwa hiyo kukawa na changamoto ya hasa sehemu ya kuhifadhia katika sehemu ya Nanyamba. Hali hii ilisababisha ucheleweshaji katika mtiririko wa biashara na kuhatarisha ubora wa mazao kwa kiwango fulani. Hata hivyo, ofisi ya mkoa wa Mtwara pamoja na bodi ya stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na bodi ya korosho na vyama vikuu vya AMCOS na TANECU waliweza kutafuta mbadala wa ghala Za kuhifadhia mazao katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, na hivyo kuondoa tafrani iliyojitokeza. Ndugu wanahabari, eneo lingine ni uhitaji mkubwa wa ghala za kuhifadhia mazao. Kama ninavyofahamu, kutokana na jitihada ya serikali ambayo ya kuboresha mazingira ya biashara, kuongeza pembejeo na kuimarisha usimamizi wa uzalishaji, kiwango cha uzalishaji wa mazao nchini kimeongezeka kwa kiasi kubwa, hususan kwenye zao la korosho, ufuta na mbaazi. Ongezeko hili limeongeza mahitaji ya maghala bora ya kisasa kwa ajili ya kuhifadhia mazao hayo. Ili kufanikisha kwa dhati au kuondoa tatizo hili, serikali inahimiza wadau wote hususan sekta binafsi, halmashauri za miji na manispaa kuweza kuweka mikakati ya ujenzi wa maghala ya kisasa katika maeneo yanayotekeleza mfumo wa stakabadhi ya ghala. Uwekezaji huu si utachangia fursa iliyopo, bali utasaidia kutatua changamoto ya uhifadhi wa mazao, kuongeza ufanisi katika mfumo mzima wa biashara na mazao hapa nchini. Kwa hiyo eneo hili ni kwamba uzalishaji umeongezeka. Tunaomba wadau watumie fursa hii. Katika hili niwashukuru wananchi mbalimbali. Ukienda katika mkoa kwa mfano wa Mtwara, unaona watu wamewekeza maghala mengine binafsi. Mkoa wa Ruvuma unaona watu wamejenga maghala. Hii ni faraja kubwa. Lakini halmashauri mbalimbali, kwa mfano ukienda halmashauri ya Ruangwa, utaona maghala yamejengwa kwa pesa za halmashauri. Hii ni fursa kwa halmashauri zetu sasa, kwa sababu sasa mahitaji ya maghala yamekuwa makubwa na maghala ni biashara. Tutumie fursa hii katika swala zima kujengea kipato, lakini kuhakikisha tunapata mazao kwa bora, tutengeneze maghala ambayo ni sehemu ya biashara, ambapo mwisho wa siku ni kwamba bodi ya stakabadhi ya ghala inatoa leseni kwa ajili ya uhifadhi wa maghala hayo. Lakini jambo lingine ilikuwa ni malalamiko kuhusu miongozo na viwango. Kutokana na upanuzi wa mfumo wa stakabadhi ya ghala na ongezeko la bidhaa zinazouzwa kupitia mfumo huu, changamoto mbalimbali zijitokeza, hasa zinazotokana na mapungufu au utata katika miongozo ya biashara, viwango na ubora. Mnafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa cutting katika korosho. Sawa? Kuna mazao mbele. Kwa hiyo sasa utakuta wakati mwingine kuna ile changamoto swala zima la ubora. Lipi daraja la mazao? Kwa hiyo utakuta wakulima wakati mwingine kuna malalamiko huwa yanajitokeza. Hali hii imesababisha migogoro ikiwa ni pamoja na malalamiko kuhusu upungufu wa uzito hususan katika zao la korosho. Wakati mwingine korosho zinaenda katika maghala. Sasa kwa sababu ni changamoto la ubora, wakati wa kuzisafisha inawezekana mtu anaona kwamba kilo zimepungua, na hili ni kutokana na kwamba ni kiwango cha ubora. Sasa hili ni jambo ambalo lilijitokeza kama changamoto. Ili kutatua changamoto hii, ninaelekeza sasa taasisi husika ambayo ya viwango nchini, Shirika la Viwango Tanzania TBS, kushirikiana na Bodi ya Mazao, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala na Soko la Bidhaa ya TMX kufanya mapitio ya viwango na miongozo yote inayohusiana na biashara ya mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala. Na hili nimetoa maagizo yangu kwa sababu haya kwa taasisi hizo, sababu hizi ndio ziko katika mnyororo wa hii biashara. TBS, Bodi ya Mazao, Bodi ya Usimamizi wa Ghala pamoja na Soko la Bidhaa Tanzania kufanya mapitio ya viwango. Tukubaliane kwa pamoja katika msimu unaokuja. Kipi sasa kiwango tulichosema? Ili mradi mkulima kuondoa mashaka kwa wakulima, wawe na confidence kuona kwamba mazao yao kama ubora tuliowekea basi au tuwaelekeze waweze kuhakikisha wanafuata viwango hivyo, na mwisho wa siku kuondoa malalamiko. Lengo ni kubaini mapungufu yaliyopo na kuyapatia suluhisho ya kudumu kabla ya mwisho ama msimu huu, na hasa kabla hatujaanza katika msimu ujao. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba eneo hili lazima lifanyiwe kazi kwa lengo ni kwamba tuweze kuboresha eneo hili, tuweze kupata mafanikio makubwa. Eneo lingine ambalo ni changamoto ni elimu kuhusu mfumo wa stakabadhi ya ghala. Na hii naona kwamba imekuwa ni changamoto hasa uelewa kutokana na upanuzi wa mfumo wa stakabadhi ya ghala katika maeneo mapya imeongezeka, ambao mazao yanauzwa kupitia mfumo huu. Bado kumekuwepo na changamoto ya uelewa mdogo miongoni mwa wadau katika baadhi ya maeneo. Ukosefu wa elimu ya kutosha umesababisha ucheleweshaji wa baadhi ya mazao katika mchakato na kuzua malalamiko ambayo yangeweza kuepukika endapo wadau wangepata uelewa sahihi kupitia utaratibu huu wa mfumo ambao naoelezea hapa. Ili kukabiliana na changamoto hii, naelekeza Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala kuhakikisha kuwa inatenga bajeti ya kutosha ya kutoa elimu kwa wadau wa sekta mbalimbali na kuhakikisha mfumo unatekelezwa kwa ufanisi. Mkazo uwekwe katika utoaji wa mafunzo ya uhamasishaji kwa wakulima, wafanyabiashara, wasimamizi wa ghala na wadau wengine muhimu ili kuongeza uelewa na uboreshaji wa ushiriki katika mfumo huu. Ndugu wanahabari, tunaenda katika mwelekeo sasa wa mauzo 2025 2026. Hii ilikuwa ni taarifa jinsi gani sasa leo tumemaliza, tunatoa taarifa ya kukoma kwa msimu 2024 2025. Sasa tunaenda katika mfumo sasa msimu wa 2025 2026. Kuendelea kuboresha mfumo wa stakabadhi ya ghala. Hili ndio malengo yetu makubwa, kwa kupanua utekelezaji wake katika maeneo mapya ili kuongeza tija kwa wakulima, wadau wa sekta ya kilimo. Kupitia Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala, juhudi za uhamasishaji matumizi ya mfumo huu Zitaimarishwa sambamba na kutatua changamoto na kero zilizojitokeza wakati wa utekelezaji. Tumezungumza changamoto. Sasa katika mfumo huu ni kwamba tutaendelea kuimarisha maeneo haya na hasa kupanua maeneo ambayo sasa yalikuwa au hajafikiwa na mfumo huu, na hasa katika mikoa 7 niliyosema pale awali. Na hili naomba niseme kwamba ni faraja kubwa, kwa sababu katika eneo hili ninasema kupanua kwenda katika mikoa ile 7. Tulikuwa na mikoa ambayo ina changamoto kubwa, mikoa ya Kanda ya Ziwa, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mwanza. Ilikuwa na changamoto kubwa ya kuingia katika mfumo. Lakini leo hii tumetengeneza success story katika mikoa hiyo. Ukienda Simiyu, naomba nimpongeze mkuu wa mkoa wa Simiyu, amefanya kazi kubwa, mkuu wa mkoa wa Shinyanga na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Maeneo haya yalikuwa ni changamoto kubwa, lakini unaona kwamba sasa hali imeenda vizuri. Mkoa wa Kagera ambao ilikuwa changamoto kubwa katika zao la Kagera, zao la kahawa, tumepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo katika msimu huu maana tutaenda ku scale up, tutaenda kutanua programu hii, mfumo huu katika maeneo yale mikoa mingine ambayo bado mfumo huu hajaanza kufanya kazi. Eneo lingine, upanuzi wa matumizi ya meneja dhamana. Ninaelekeza bodi kukamilisha kwa haraka mchakato wa kupata ithibati ya Benki Kuu kuhusu mwongozo utakaosimamia utendaji wa meneja dhamana ili uanze kutumika mara moja na kuondoa changamoto ya hasara ambazo baadhi ya taasisi za kifedha zimekuwa zikikutana nazo. Hatua hii itaendelea kupanua matumizi ya meneja dhamana hususan katika biashara ya nafaka ili kuchochea usindikaji wa mazao, kuongeza thamani na hivyo kuimarisha ajira katika maeneo ya vijijini. Ndugu wanahabari, eneo lingine ni kuendelea na kuhamasisha uhamasishaji wa bidhaa mpya ambazo zinatumia mifumo kikamilifu, ambazo hazijatumia mifumo kikamilifu. Sasa mwaka huu tumesema kwamba tuna mazao 14. Sasa maana yake sasa hivi tutaenda katika maeneo ambayo ama zile bidhaa ziko katika mfumo lakini bado hatujatumia kikamilifu, na wakati mwingine kupata bidhaa mpya ambazo zitaingia katika mfumo. Katika jitihada za kuboresha biashara ya mazao mapya na yale ambayo yanatumia mfumo kikamilifu, hayajatumia mfumo kikamilifu kama vile kahawa katika mkoa wa Kagera, wizara inalenga kurasimisha mfumo wa kahawa katika maeneo mengine yenye mazingira yanayofanana na Kagera. Hatua hii itaambatana na matumizi ya uendeshaji wa ghala au meneja dhamana katika ghala hizo ili kuongeza usalama wa bidhaa, kuhakikisha ubora na kurahisisha uwekezaji wa pamoja, uwekaji wa pamoja wa mazao, hatua ambayo italeta manufaa zaidi katika sekta hii yetu. Ndugu wanahabari, eneo lingine ni uboreshaji wa huduma kwa kupitia TEHAMA. Wizara kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi ya ghala itaendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa kuzingatia matumizi ya TEHAMA. Hatua hii italenga kuboresha upatikanaji wa huduma za usambazaji wa taarifa ili kuendana na kasi ya maendeleo ya kisayansi na teknolojia duniani, hivyo kuongeza ufanisi wa uwazi katika mfumo wa biashara ya mazao. Na katika hili naomba tuipongeze sana bodi. Sasa hivi tumeanza zoezi la kufunga kamera katika bodi zote kwa lengo la kwamba mifumo ya kitehama sasa, mtu ukiwa hapa Dodoma makao makuu unaweza ukamonita maghala yote yako nchini hapa. Ghala la Tunduma, Mtwara, Pwani, kokote unamonita kupitia CCTV kamera, ambayo jambo hili kubwa. Lakini mfumo wa TEHAMA leo hii tumezindua logo ambayo sasa mtu anaweza akaskani QR code, anaweza akapata taarifa zote za mazao ambayo yako katika ghala. Jambo hili sasa lengo letu kama kuendelea kuimarisha mifumo hii iende vizuri. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kujitokeza na kushiriki katika mkutano huu wa hitimisho la msimu wa biashara ya bidhaa ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hakika wanahabari, tunajivunia sana kwenu. Mmekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha tunahabarisha umma, tunashirikiana vizuri na serikali na hasa Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Niwashukuru sana kuhakikisha kwamba msimu huu sasa tunamaliza wa biashara ya mazao ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala 2024/25. Niwashukuru sana. Ushiriki wenu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia walaji, wananchi na wadau mbalimbali katika swala zima la sekta ya biashara katika upande wa mazao ya kilimo. Vile vile napenda kuwashukuru kwa dhati wakulima, wafanyabiashara, AMCOS, vyama vya ushirika, taasisi za kifedha na washirika wa maendeleo ambao wameendelea kuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya mfumo huu. Ushirikiano wenu kwa pamoja, mchango wenu mkubwa ambao umepa nafasi kubwa kwa kuimarisha biashara ya mazao na kuhakikisha kuwa wakulima wetu wananufaika zaidi kwa jasho lao. Hakika kama nilivyosema, wakulima wetu wanafanya kazi kubwa sana. Lazima tuhakikishe tuwalinde, tuwatetee. Lengo kubwa ni kwamba mafanikio yao yakifanikiwa na taifa litakuwa limefanikiwa. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi yake ya Bodi ya Usimamizi wa Ghala itaendelea kushirikiana na wadau wengine kufanya kazi kwa bidii ili kuimarisha mfumo huu, kushughulikia changamoto zilizojitokeza na kuhakikisha kwamba mfumo huu unazidi kuwa na tija kwa wakulima, wafanya biashara na uchumi wa taifa letu kwa ujumla.
Nitoe rai kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha mfumo huu, hususan kwa kuwekeza katika miundombinu ya ghala na teknolojia za kisasa ili kuongeza ufanisi wa biashara ya mazao. Kama nilivyosema ni kwamba mahitaji ya ghala ni muhimu sana, swala la teknolojia ni muhimu sana. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapata mafanikio makubwa. Matumaini yangu makubwa kuwa ushirikiano na dhamira thabiti itawezesha kubadilisha sekta ya kilimo kuwa injini ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Hakika kama nilivyosema ni kwamba tumeanza katika kilimo, sasa tunaenda katika mifugo, baadaye tutaenda katika madini. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa Tanzania na sekta mbalimbali za uzalishaji nchini Tanzania zipate mafanikio makubwa kupitia swala zima la stakabadhi ya ghala. Kwa hatua hii natangaza kukamilika kwa msimu wa ununuzi wa mazao kwa njia ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa mwaka 2024/25, 2024/2025 na kuanza kwa msimu mpya wa 2025/2026 kwa kipindi cha Februari 2025 hadi Januari 2026. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mfumo wetu, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana kunisikiliza.